Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, kwa jina naitwa Dr. Pilingu. Nipenda jioni ya leo niweze kufahamisha namna ya kufuta meseji ambazo umeshazituma. Kutuma meseji wakati mwingine kunaweza kukatokea hatari, kwa maana kwamba ukatuma meseji ambazo baadaye zikageuka kuwa ni ushahidi mbaya kwako, zikakushtaki, au ukamtumia meseji mtu ambaye akiona taarifa uliyoituma inakuwa pia ni tatizo lingine. Unaweza uka wrong number, unatuma message kwa mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo unahitaji uzifute kwako, lakini uzifute pia kwa yule ambaye umemtumia. Kwa hiyo hilo ndo nataka tulielekeze hapa, na tunakusudia message zenyewe kwa upande wa Facebook, inbox ya Facebook, yani Messenger. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unaingia katika Messenger. Ukishaingia katika Messenger, unatafuta ule mtu ambaye kwamba ulimtumia message kimakosa. Tufanye kwamba mtu nilimtumia message ni huyu hapa, nimemtumia message, nimechati naye, lakini baadaye nakuja kugundua kwamba huyu mtu niliochati naye pengine naweza kazitumia vibaya hizi message zikageuka kuwa ni ushahidi mbaya kwangu, au ikageuka nini, na nimejadiliana naye jambo, kwa hiyo nikamtumia na picha hizi na zile. Hasa katika maongezi yetu tumeongea mambo ambayo baadaye nakuja kujuta kwamba kwa nini nilimtumia huyu mathalan. Na hii hutokea kwamba mtu anaweza kuwa kwenye mahusiano ya mapenzi na mtu, au anamshawishi labda ili amuoe mke au mume, lakini yakapita haya, pengine walifanikiwa au hawakufanikiwa, pakapita miaka mingi, baadaye umeshapata mwingine, umeoa ama umeolewa. Sasa katika mapenzi mnapeana namba za siri, password za mitandaoni. Sasa na message hizi hukaa hata miaka 100 kama hazikufutwa. Sasa anakuja kugundua kwamba kumbe ulikuwa una chat na mtu fulani ukimshawishi kwenye mapenzi, hatimaye akakukataa labda, na ulikuwa nia yako kumuoa, lakini mambo hayakuwa. Sasa vile namna unavyochati naye, unajua tena katika kushawishiana kuna maneno mengi huongelewa pale na nini ya kimahaba na nini. Sasa leo anakuja kuyaona huyu, anaumia sana na anaweza kuyachukulia sana moyoni mwake. Wewe ulikuwa unamtaka fulani lakini akakukataa, lakini kwa nini ulimwambia hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi? Sasa unachotakiwa ni kufuta zile message zote ambazo ulimtumia yeye kule kwenye simu yake zisiwepo, kwa sababu yeye yule uliomtumia zikionekana kwa yule, ikaja ikaonekana wewe kumbe miaka fulani ulikuwa wewe yule ni mpenzi wako, ama ilikuwa unahitaji kumuoa mathalani, au mfano kama huo, au ofisini, mambo ya biashara, mambo ya kazi. Sasa unachotakiwa kufanya, unaingia katika Messenger kama hapa nilipoingia mimi, alafu ile message unataka kuifuta, kama ni picha hivi, unaweka kidole pale pap, ya mpaka inakuja kutokea vitu kama hivi. Chini kutatokea neno kulia remove, unagusa kwenye remove, alafu kunakuja maneno mawili, remove for you au unsend. Unsend maana yake ni kufuta kwa yule ambaye uliomtumia. Remove for you maana yake ni kufuta kwenye simu yako. Kwa hiyo tunabonyeza kwenye unsend. Hapa inafuta kule nilikoituma. Kwa hiyo yeye yule nilomtumia kule ishaondoka. Umenifahamu vizuri. Tunakuja katika maneno. Maneno hapa nafanya vile vile, naweka kidole alafu remove unsend. Naona imeondoka hiyo. Naweka kidole, anakuja maneno hapa, nabonyeza remove kisha anachagua unsend. Kwa hiyo hapa hata yeye yule ambaye nimemtumia hizi message ataona zimeondoka. Umeona? Anasema you unsent a message. Kwa hiyo kitendo hiki ni muhimu sana kwa kuzingatia, ni muhimu sana kwa sababu utakapokuwa umetuma message ima kwa bahati mbaya au kwa makusudi, pindi utakapoona message zile sasa zinageuka kuwa nini? Ni tatizo, zinageuka kuwa ni ushahidi ili kukudhuru wewe mwenyewe, basi unakuwa umesalimika na hayo yote ambayo yametokea. Nawashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu Dr. Pilingu, napatikana katika 0713494945. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.